Yako mambo ambayo ni lazima nyinyi myafanye vizuri kuliko eneo lolote. Jambo la kwanza ambalo tunatamani kuona manispaa yetu ya Iringa inafanya vizuri kuliko eneo lolote ndani ya mkoa wa Iringa ni usalama katika eneo hili. Ni lazima manispaa ya Iringa liwe ni eneo salama katika mkoa wetu, kwa sababu ndilo eneo ambalo linafanya shughuli zote za hadhi ya mkoa na ngazi ya mkoa katika eneo hili. Lakini ndiyo lango la mapokezi ya viongozi wote na wageni wote wanapoingia katika mkoa wetu. Kwa hiyo ni lazima ajenda ya usalama iwe ni ajenda ya kudumu katika mipango yetu ya kila siku. Hata kama mwenye dhamana ya kusimamia ulinzi na usalama ni vyombo vya ulinzi, lakini sisi kama halmashauri tuna jukumu la kupanga na ikiwezekana kuwezesha mipango ya vyombo vya ulinzi katika kusukuma jitihada za usalama katika maeneo yetu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Tunao inspectors wa polisi wako kwenye kata zetu kule. Yawezekana wakawa na mipango ya kutoa elimu, mipango ya kutoa semina, mipango ya kutembelea maeneo mbalimbali. Tujitahidi kupitia ofisi za watendaji kufanya nao kazi kwa ukaribu zaidi ili kuhakikisha usalama wetu katika ngazi ya mitaa na usalama kwenye ngazi ya kata unakwenda vizuri. Na kwenye ajenda hii ya usalama iende pamoja na jitihada za halmashauri kuwezesha mipango ya ujenzi wa vituo vya polisi kwenye maeneo ambayo yanahitaji vituo vya polisi. Sisi wote tunafahamu kwamba yako baadhi ya maeneo yako mbali sana na makao makuu ya wilaya, jambo ambalo linapelekea panapokuwa na changamoto za kiusalama kunakuwa na shida kubwa sana kumtoa mhalifu sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo ni jukumu letu kama halmashauri katika mipango yetu ya kiusalama kuungana na jeshi la polisi kwanza kutenga maeneo. Ni jukumu letu kupanga kutenga maeneo, kisha hayo maeneo yakishatengwa tuwashirikishe jeshi la polisi juu ya aina ya majengo yanayotakiwa kujengwa kwa mujibu wa utaratibu, na kisha tuanze mikakati ya kuwezesha kidogo kidogo ujenzi wa vituo vya polisi katika maeneo yetu. Kwenye swala la utengaji wa maeneo hili, ninaomba mkurugenzi wa halmashauri ndani ya miezi 2 ulete ripoti kwa mkuu wako wa wilaya kuonesha katika halmashauri yako yote ya manispaa ni mikata ngapi zimetenga maeneo ya majengo ya jeshi la polisi. Hiyo itatusaidia kujua kama tukipata fedha tuanzie wapi. Na hiyo inasaidia wale wananchi ambao wako tayari kuanza wenyewe, wanajua tukipata tunajenga pale. Kwa hiyo ni jambo la msingi, ni kuombe kupitia idara yako ya ardhi, lakini kupitia ofisi ya utawala na afisa utumishi, mkae na wenyeviti wenu wa mitaa na nani, mzungumze hilo jambo katika capacity ambayo itawasaidia kujua hayo maeneo yote ambayo yanaweza yakatengwa sasa kwa ajili ya matumizi ya ujenzi wa vituo vya polisi baadaye. Hilo jambo la kwanza. Lakini katika ajenda ya ulinzi na usalama ni muhimu, usalama unatokana na huduma bora, usalama unatokana na haki katika eneo letu, usalama unatokana na hatua za maendeleo zinazopigwa, usalama unatokana na ushirikishwaji wa wananchi katika ajenda ya maendeleo, na usalama unatokana na faida wanaoipata watu kutokana na uwekezaji wa kodi zao katika serikali. Sasa ni muhimu kila mmoja wetu ahakikishe, ili halmashauri yetu ya manispaa iwe salama, huduma ninayoitoa ni bora, wajibu wangu nautimiza vizuri, isije ikawa maneno yako na matendo yako katika ofisi ya umma ndiyo yanayochochea hasira na kukosekana kwa usalama kwenye eneo letu. Ni muhimu sana huduma zetu ziwe ni huduma ambazo kila mmoja anajivunia katika ofisi ya umma. Sio wewe wanakuja wananchi pale unawajibu unavyotaka, wakikasirika wakataka kuchoma jengo unasema wananchi hao hawataki serikali. Wananchi wanaitaka serikali ila wamechoshwa na tabia zako. Kwa ni muhimu sana pasitokee mtu yoyote katika sisi watumishi wala viongozi ambaye maneno yake na matendo yake ni chanzo cha kukosekana usalama na amani katika jamii yetu. Ningetamani kuona matendo yetu, maamuzi yetu na mipango yetu vinajenga msingi bora wa amani na usalama katika manispaa yetu, na hilo linawezekana. Lakini jambo la pili ni muhimu sana katika ajenda ya usalama, watumishi mjenge utamaduni wa kutoa taarifa pale mnapoona kuna viashiria ama dalili ya kukosekana kwa usalama katika maeneo ya kazi ama maeneo ya wananchi. Wewe ndio mtumishi wa umma uko pale, umepata access ya kufikia vyombo vya ulinzi na usalama, umepata access ya kuwafikia viongozi. Ni muhimu pale unapoanza kuhisi dalili ambazo zinaashiria kukosekana usalama, kutoa taarifa kwa wakati kwenye mamlaka ili hatua zichukuliwe. Jukumu letu ni kuwalinda wananchi kabla matatizo hayajawafikia, sio jukumu letu ni kwenda kuwapa pole baada ya matukio kuwafikia. Wajibu wa kwanza wa serikali makini ni kuwaepusha wananchi na matatizo, sio kuwafariji wananchi baada ya kupata matatizo. Kwa hiyo lazima tupambane, tujitahidi tudhibiti matukio ili hata tukienda kuwapa pole waone jitihada ilikuwepo ya kudhibiti matukio. Na waombeni sana kwenye hili tuongeze jitihada. Wewe ni afisa mtendaji wa mtaa, kuna mambo unayaona yanavyokwenda ndivyo sivyo, na unaona kabisa yanachochea hasira za wananchi kule chini. Toa taarifa kwa wakati kwamba jamani, ule mradi wananchi wameshakerwa na yule mkandarasi.
Wanaona anawaletea maneno maneno tu, juzi wanataka kuandamana, sasa tunafanya nini? Unaleta taarifa, hatua zinachukuliwa mapema. Kama tatizo ni mkandarasi, anadhibitiwa mkandarasi. Kama tatizo ni msimamizi, anawekwa chini msimamizi. Kama tatizo ni fedha hazifiki kwa wakati, tunafuatilia zimekwama wapi. Usisubiri mpaka tatizo liwe kubwa ndio unaanza kusema nami nimeshangaa, nimeshangaa wamebeba mabango. Kwa nini wabebe mabango leo?